Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika channel yetu ya JAhctive TV. Basi nikusii gusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe ujisajili bure kuwa mwanafamilia na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Bana kubwa na la zaidi tumeweza kushuhudia Young Africans wakirejea nchini na wakiendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Medeama, mchezo ambao utafanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa Disemba katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini licha ya Young Africans kuweza kutoka sare ya bao 1-1 kule nchini Ghana, basi tunaambiwa kwamba Young Africans wameandika barua kwenda kwa shirikisho la kandanda Afrika CAF wakihitaji mwamuzi ambaye alichezesha mtanange huo kuchukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwezekana basi kuweza kuona namna gani wanaweza wakapata feva mara baada ya kuonekana kuchezesha mchezo ule ndivyo sivyo, akionekana kuwapendelea Medeama kwa sababu wao ndio walikuwa katika dimba lao la nyumbani. Naelezwa kwamba Young Africans walifanyiwa figisu katika dimba la kati, ya kwanza ikiwemo kunyimwa bao ambalo lilifungwa na Nickson Kibabage likakataliwa kama ni offside, lakini figisu ya pili ilikuwa ni mchezaji wa Medeama kushindwa kupewa kadi nyekundu baada ya kucheza rafu mbaya kweli kweli kwa mchezaji wa Young Africans. Jambo hili sasa limeonekana si jema na wananchi wamekuja kuandika barua na kushtaki kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF ili kuomba kwamba mwamuzi huyo achukuliwe hatua kali ili na waamuzi wengine wenye tabia kama hizo yaweze kuwakuta madhara kama hayo. Katika taarifa ni baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Medeama, uongozi wa klabu ya Young Africans umeliandikia barua ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kulalamikia maamuzi mabaya yaliyoonyeshwa na mwamuzi aliyechezesha mchezo huo. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Young Africans Rodgers Gumbo amekiri kuandika barua ya malalamiko kwa CAF. Anasema ni kweli tumepeleka barua ya malalamiko kwa CAF kutokana na kuwa na ushahidi wa matukio ambayo ni wazi hatukutendewa haki, ambayo ni pamoja na rafu ambayo mchezaji wetu Nickson Kibabage alichezewa na mchezaji wa Medeama ambaye alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu, lakini refa hakufanya hivyo. Lakini pia kuna tukio la bao letu halali ambalo Kibabage alifunga, lakini refa alilikataa akiwaaminisha watazamaji na wachezaji kwamba waliotea na hivyo sio bao sahihi, lakini baada ya kulitazama kwenye video tumebaini ni uonevu. Kwa hivyo tumeandika barua ili wajue nini cha kufanya, kwa sababu matukio kama yale yanainyima timu haki ya kupata ushindi na kuipa nyingine matokeo ambayo hayajastahili, alisema Rodgers Gumbo ambaye ni mwenyekiti wa mashindano au mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya klabu ya Young Africans. Lakini licha ya Gumbo kuzungumza, msemaji pia wa klabu ya Yanga Haji Manara na pia ameweza kuteta mengi kwelikweli kuhusiana na tukio hilo, akisema kwamba kimsingi Yanga imeonewa pakubwa na inastahili kuhakikisha ya kwamba inatetewa, inasimamiwa vyema ili iweze kupata matokeo yake. Manara anasema ya kwamba Yanga katika mchezo ule walistahili kushinda, lakini walionewa pakubwa, na si mchezo huo tu, hata mchezo dhidi ya National Ahly ambao walicheza katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Young Africans pia walinyimwa mabao ya wazi, na hii inaonekana kwamba mwamuzi aliwafeva sana Al Ahly. Asema Yanga wasipofanikiwa katika kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa watakuwa wamekwamishwa na waamuzi, kwa sababu wao kikosi chao kiko vizuri, wanacheza vizuri, lakini waamuzi wamekuwa mara nyingi wakizibeba timu kubwa za Afrika ambazo tayari zimeshakuwa na majina makubwa. Kwa hiyo hata hivyo, Haji Manara amesema ni sahihi kabisa Young Africans kuandika barua hiyo kwenda CAF, ikiwezekana mchezo urudiwe ama waone namna gani ambavyo wanaweza kuwapa Yanga matokeo ambayo walistahili katika mtanange huo. Tumsikilize hapa Haji Manara akizungumza kwa ukubwa na kwa undani wake vile ambavyo ameyatazama matukio haya, lakini ana wito gani ama ana neno gani kwa waamuzi pamoja na mashabiki na viongozi wa Young Africans hususan kuelekea katika michezo inayofuata na huu mchezo wa marudiano dhidi ya Medeama ambao utafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam mapema tarehe 20 ya mwezi huu.
Mechi ya juzi Timu icheze vizuri, makosa yapo, lakini kwa ujumla wake tulikuwa much better kuliko wao. Tumepossess zaidi, tumetengeneza nafasi nyingi zaidi, ingawa sio za clear chances, lakini tulikuwa wazuri sana kwenye kumiliki na lakini pia tulipata challenge. Referee wa katikati na line moja yule hawakuwa sahihi katika maamuzi mengi. Mi watu wanazungumzia swala la goli tu, lakini kulikuwa na incidents nyingi ambazo aliwafavor sana Medeama, nyingi, faulo zote karibu nusu kwa nusu zote kawapa. Lakini kuna tukio ambalo la straight red card. Unajua unaweza kukataa goli ukasema 50-50, yani ukajiongopea wewe mwenyewe unaokataa line ya referee, oh ile ndio na offside yani. Lakini ile straight red card haikuhitaji macho makubwa, ile ni dhulma kabisa. Yule mchezaji ile rafu aliocheza ni direct straight red card, haina mjadala, haina kitu. Ambapo sasa kwa hali iliyokuwepo na ile ilikuwa ni first half, ingewapa advantage sana Yanga. Yale maamuzi ya hovyo kuliko hata kukataa goli. Kukataa ile kutoa red card ni mbaya zaidi kuliko alivyolikataa lile goli yeye na line wake, kwa sababu ile ni goli, hakukuwa na offside, yani haina mjadala, ni goli, gweka kati, watu wacheze. Sasa ndio shida ya soka la Afrika. Home ground inatumika kama sehemu ya watu kupewa favor ambazo hazistahili, na mimi nimeshangaa favor ile imetokana na mareferees kutoka Libya. Libya na sisi tuna mahusiano kama mataifa ambayo yalikuwa na mashirikiano makubwa sana, na tuna mchango mkubwa sana sisi na Libya katika masuala ya kibiashara, ya kiutamaduni. Hata mimi mara yangu ya kwanza kwenda Tripoli nilikwenda kupitia taasisi yao ya mfuko wa utamaduni wa Libya, na watu wa Libya ni watu wema sana kuliko watu wanavyodhani. Na ningetegemea wema wao uwe katika haki. Sasa Mlibya gani unaenda unafanya dhuluma kama vile? Mimi hili nisikitisha sana kusema. Hata ile hasa ile straight red card. Pengine yani mimi haikuniuma lile goli kukataliwa. Nilijua ndio kishaamua kuwa dhalimu mrefu. Lakini ile straight red card
Unahisi ni maagizo kwa marefa?
huwezi kwa maagizo, wakati mwingine ni upuuzi tu wa kuona anafanya. Unajua nyumbani mtu akija labda anapokewa na nini na nini, mambo ya Kiafrika. Unajua Afrika bado kidogo, ndio maana tunaitwa Afrika. Lakini nimefurahi, nimetoka kuzungumza na CEO wa Yanga, nikamwambia brother, vipi? Anambia bwana, tumeandika barua. Si kwamba nataka matokeo yabadilishwe, matokeo hayawezi kubadilishwa, yani ile goli haliwezi kurudishwa, lakini angalau complain, kuonyesha kuchukizwa na matendo aliyofanya referees. Hiyo ni wajibu wa club, na nimefurahi Yanga wamefanya hivyo, na nikamwambia msiishie kuambia tu CAF, iambieni na public kwamba tumewaandikia kulalamikia maamuzi ya waamuzi. Sio unaishia, yani lazima public ijue, washabiki wenu wajue kwamba mlikerwa na mmewaandikia CAF, na wao mnawaambia tumwaandikia. Yani haisiishie kwamba tumwaandikia CAF iwe mambo ya ndani kwa ndani. Watu wengi wamekerwa na yale maamuzi. Kwa hiyo angalau unawapa faraja washabiki na sio wetu, sababu na kweli jambo lazima tuambie, na nafurahi kwamba amenielewa. Mimi nadhani inasaidia kwa mechi zijazo kujua kwamba, kwa sababu hata hapa mechi ile na Ahly, referees hawakuwa watenda haki hapa ile mechi na Ahly. Maamuzi mengi tu umeona favor kapata Ahly. Isionekane Yanga wanalalamika, lakini sasa nani asiyojua kwamba lile ni goli? Nani asiyojua kwamba mtu unakwenda unakita rafu ya kukita haihitaji mjadala, yani kadi yako nyekundu inakaa wapi? Mfuko wa nyuma unatoka nayo tu, huku unakimbia. Enzi yake Kulina anakuja na ile kadi huku anacheka, anakupa mwenge huku anacheka namna hivi. Sio unatoa yani kadi kama ile, referee wa haki anatoa huku anacheka, anakimbia na kadi yake nyekundu alafu anampepea nayo namna hivi, pa, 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 pa. Yalla, nenda kakae nje, pumbavu mkubwa. Lakini unaenda unatoa kikadi chako cha njano huku unajishauri, unapekua mara kwa mfuko wa shati, mara unaangalia mfuko wa mguuni, mara haiwezekani shehe. Yanga kusema kweli ile mechi imeonewa. Na kuna haja na hoja ya kulalamika Kwa shirikisho la CAF na kuambia washabiki wao au washabiki wa Yanga kwamba hili jambo tumelalamika. Sio kwamba wanataka matokeo yabadilishwe, matokeo yabadilishwe ya mpira dakika 90, lakini kuonyesha kukerwa na kulalamikia maamuzi yale. Yule refa kaja kama pale, kama vile nani Ponjolo tu, kaja kudhulumu. Yaani kaja kwenye ile mechi kudhulumu. Vingi nyewe labda wengine hamuangalii. Mimi nilikuwa naona matukio mengi madogo madogo yote yanawapa favor wale wa Medeama. Sasa ndo mpira wa Kiafrika. Unajua Afrika bana, mpira yetu bado kidogo, maamuzi yetu all in all, nafasi bado ipo, na sio kwa Yanga tu, hata kwa Simba wakichanga karata zao vizuri, nafasi bado ipo. Na mimi kama mshabiki wa Yanga ningetamani Yanga peke yake afuzu kwa ajili ya robo finali. Lakini kama Mtanzania kwa ajili ya kumaintain namba ya kuwakilishwa na timu mbili ili kuendelea kupata hiyo status, wakifuzu na wao ahlan wa sahlan, lakini sitafurahia sana wakifuzu sababu kwanza tukubaliane, haki mojawapo ya washabiki ni kulalamika wasiporidhika na matokeo. Hiyo ni haki. Sio ya Yanga tu, wa klabu yoyote na dunia nzima. Haki zao walizonazo kama mshabiki wa club au wa timu, mojawapo ni kulalamika pale ambapo matokeo hayako upande wao, wala hatuna haki ya kuwanyang'anya hiyo haki walionayo. Yaani usione shabiki analalamika alafu huyu ana akili huyu, analalamikaje? Ye kocha, ye kasomea ukocha, au ye kiongozi, ye anajua. Ndo haki yake. Yaani hiyo ndo haki ya msingi kabisa, kwamba mshabiki anayo haki ya kulalamika pale ambapo haridhishwi na matokeo. Na tusikosee kuwalaumu hao mashabiki, kwa sababu wapo dunia nzima, ndo mashabiki wa mpira, haki yao nayo. Kwa hiyo waache walalamike. Sasa sisi tujibu kwa vitendo, sio kuzuia wao kulalamika. Utawazuiaje? Yaani kwa mfano mimi sasa hivi shabiki wa Manchester, mimi unanizuiaje kulalamika timu letu inafungwa na juzi goli 4, nimeangalia la kwanza nikavumilia, afu ya pili inaanza kwa pigwa chuma cha pili, nikakaa kwenye TV nikasema acha nivumilie. Chuma cha tatu usiku nimeenda kulala saa 2. Tena nikasema bwana nikajilalie. Nastuka nimekuta vyuma 4. Sasa mimi nisilalamike, kocha hana kitu Manchester, wachezaji hamna kitu, wanarukaruka tu, yule Donato anakimbia huko hamna kitu, machachari mengi hamna faida yote. Sasa utasemaje mimi utanzuiaje kulalamika? Si mshabiki wa United. Waache walalamike. Swala kwamba kocha anakosea au akosei, hiyo sasa ni kitu kingine. Kulalamika ni haki yao, lakini kama yuko sahihi au yuko sahihi kocha, hicho ni kitu kingine. Kocha alikuja na expectations za kutumia strikers wawili akiamini watampa matokeo mapema first half, na niliamini alikuwa na plan second half aje na mpango sasa wa kulinda alichovuna first half. Bahati mbaya Yanga wakawahi kufungwa, wakaweza kuequalize. Kwa hiyo akaendelea na strikers wawili akitaka kupata goli la mapema, haikuwezekana, akabadilisha plan. Aliamini anatakiwa ashinde, na watu wote tulidhani Yanga anastahili kushinda. Kwa hiyo mimi sitaki kuingilia kile alichokifanya, wala sisemi kwamba alikosea. Shida tulionayo ambayo mimi hii ndio najaribu kuitengenezea saikolojia hii ishatuingia, sio Yanga tu, hata fans wa Simba, kwamba Simba na Yanga sasa zilipo zinaweza kutakiwa, yani zinatakiwa zishinde na timu yoyote ile. Yani tushajiwekea ukubwa ambao hatuna. Get my point? Challenge tulionayo, tunadhani Simba na Yanga au Yanga na Simba ni kubwa na zina uwezo wa kumfunga timu yoyote Afrika, iwe kwao iwe kwetu. Tushaaminishana uzuzu. Hatujafika bado, tunajitafuta.
Sawa, baada ya kauli ya Haji Manara kwa hicho ambacho amekizungumza, ukiwa na maoni basi usisite kutuandikia hapa katika channel yetu ya JAhctive TV. Endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali, usisahau kusubscribe channel hii. Endelea kuwa nasi kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.